Mbunge wa jimbo la Singida Mjini Mussa Ramadhan Sima ameiomba wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA kuhakikisha ujenzi wa kivuko katika eneo la Kitope, mtaa wa Mwaja, kata Mandewa, ambalo limekuwa kero kwa wananchi hao kwa muda mrefu. Mbunge huyo ametoa agizo hilo baada ya wananchi hao kuomba kutengenezewa daraja hilo kutokana na changamoto iliyokuwa inawakabili.
Mawasiliano angalau tupate nguzo.
Ili tupate nguzo, tuongee na wenzetu wa TANESCO watuambie nguzo hizo ambazo hawazitumii ziko wapi, ili tuweze kutengeneza hichi kivuko cha muda.
Sawa. Sawa.
Wakati wenzetu wa TARURA wenyewe wameshatuahidi kutengeneza daraja la Malaloni ambao sina mashaka nao, kwa sababu wametuambia tuchague sehemu moja, tumechagua huku.
Nashukuru mheshimiwa. Kutengeneza lile la pale. Sawa. Sawa.
Hilo tuwashukuru sana na tuendelee kuhakikisha wanalifanya kwa wakati.
Sawa. Sawa.
Kama walishakuja na wameanza kufanya designing, najua wanamaliza na wameiona hali halisi wananchi.
Sawa. Sawa.
Ila hii tuwasiliane mimi na wewe kesho, tamwambia mheshimiwa diwani kwa nitakuwa kwenye ziara, tuongee na manager wa TANESCO tupate nguzo zitakazopatikana 4, 5, 6, sisi tutazibeba kwa gharama zetu, zije tuziweke hapa, tutengeneze njia ambayo hata bajaji inaweza kupita.
Mwambie. Sawa. Sawa. Inaweza kabisa.
Tulitengeneza kule, bajaji zilipita.
Tulitengeneza hivyo.
Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini tuwashukuru sana.
Sawa. Pia na wewe nikushukuru kwa ajili ya kufika hapa. Huku ambacho kinaleta changamoto wakati akina mama wanaenda kuchota maji wanapata shida sana. Huu mkondo unavyouona hii, haya ni maji kutoka Kindai. Baada ya Kindai kujaa maji yakawa yanatoka ndio yanapitia hapa. Kwa hiyo haya maji huaga hayakatiki mapema. Yanachukua mpaka mwezi wa 8, mwezi wa 9. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni yana faida, lakini changamoto kwa watu tu kupita.
Changamoto ya
Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kutembelea eneo hili la kivuko cha maji kwenda kuchota maji ya watumiaji. Asante sana.
asante sana, asante sana jamani.
Awali wananchi walimwomba mbunge huyo kushughulikiwa kwa ujenzi wa kivuko hicho ili waweze kupita bila tatizo.
Kwa majina naitwa Zaituni Juma Itambo, natokea Mwaja Kitope. Nilikuwa tunamuomba Mheshimiwa Mbunge Mussa Sima atusaidie kututengenezea daraja au kivuko ambayo kinatusaidia kwenda tunavyoenda kuchota maji ng'ambo ya pili, kutokana na huu mto ambao una maji ya kudumu, haishi leo wala kesho. Kwa hiyo ilikuwa tunamuomba tusaidie kutujengea daraja au kivuko ambayo kinaweza kutusaidia kuvuka kwa urahisi kwenda kufuata maji. Hiyo yani ni hatari zaidi ya hatari, yanaweza yakasababisha, kwa mfano watoto wadogo wapo wanaotoka huku wanaenda shule ya Mwaja kule. Ya maji muda mwingine yanajaa, yanakuwa watoto kwa siku hizo wanaweza wasiende shule na hawawezi kwenda shule kwa sababu maji yamejaa hapa, wanakosa namna ya kupita.
Kwa jina mimi naitwa Razaki Idi, natokea hapa Mwaja Kitope. Sisi kwa kweli tunamwomba mbunge atujengee daraja ambalo litatuwezesha kupita wakati wa kwenda kuchota maji. Pia hili daraja litatusaidia kwa sababu kuna wanafunzi pia wanatokea kule wanapita hili daraja. Kwa hiyo sometime inapelekea mvua ikinyesha kubwa watoto wanashindwa kupita. Kwa hiyo inakuwa changamoto, watoto wanakosa kwenda shuleni kwa sababu maji yanakuwa mengi, kwa hiyo watoto wanashindwa kupita.
Na daraja litajengwa. Injinia wa TARURA ameshanihakikishia na mimi nitasimamia. Asante sana.